Naam, karibu sana mwanamichezo. Hii ni Mawengi TV, bado tunazungumza habari za michezo na hapa leo tunakwenda kuzungumza stori kubwa ambayo inachukua nafasi kubwa mtaani, na stori ambayo inachukua nafasi kubwa hivi sasa ni stori ya Augustine Okrah ambaye hivi sasa anakipiga ndani ya Bechem United, lakini mwamba huyu alishawahi kupita kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na anatajwa kurejea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na mchezo wa Jamhuri dhidi ya wananchi, mchezo ambao utapigwa kule visiwani Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup. Urejeo wake una historia gani na urejeo wake utakuja kudeliver ama kuonyesha kitu gani akiwa endapo taarifa hizi zikiwa ni rasmi. Pembeni na Ramadhani Faraji ambaye huyu ni mtaalamu wa masuala ya michezo na mzee wa taarifa za kikachero na za ufukunyuzi. Kwanza tuambie taarifa za urejeo wa Augustine Okrah ni za uhakika na ni za ukweli? Kama atarejea, je, kitu gani ambacho atakwenda kukifanya akiwa na kikosi cha wananchi? Takwimu zinazungumza. Bwana mzee wangu, mambo asemaje?
Ah, shwari, niambie.
Kama kawa.
Ah, fresh.
Bwana, taarifa zinazotembea wachambuzi mnazozunguka nazo mtandaoni kwenye posti zenu ni Augustine Okrah akitajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans akitokea Bechem United ya kwao kule nchini Ghana. Hebu kwanza hizi taarifa za kweli?
Ah, huenda zikawa ni taarifa za kweli kwa sababu zilianza kama tetesi kwa muda, lakini kufika siku ya jana issue ikawa kubwa. Alisikika Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga alisema mchezaji tunaenda kumtambulisha kwenye Mapinduzi ni mchezaji ambaye mnamfahamu na nyinyi anawafahamu kwamba anafahamika, umeona eh? Na issue ya Okrah kama anaenda Yanga, nafikiri atakuwa ni mchezaji sahihi wa kwenda kucheza klabu ya Yanga kwa sababu Okrah alishaonyesha kitu akiwa na Simba Sports Club. Okrah kama unakumbuka mchezo wake wa kwanza wakishindana hivyo kuja Tanzania, walicheza Simba na Yanga, ilikuwa ngao ya jamii, na Okrah alifunga goli moja ambao alimfunga Djigui Diarra, alimpiga tobo. Kipindi cha pili Fiston Kalala Mayele akaja akasawazisha akafunga goli lingine, Yanga akawa bingwa wa ngao ya jamii kama unakumbuka. Okrah alikuwa na moto, ana spidi, ana nguvu, ni wale mawinga wa kisasa ambaye ana kati ini, yani amalizi uwanja mpaka mwisho ili apige cross, na uwezo kukata ndani akaingia, akawa na nafasi yeye mwenyewe kufunga au kuasisti, yani kuchangia pasi ya mwisho ya goli. Kwa hiyo Okrah ni mchezaji mzuri, lakini pale Simba alikumbwa na majeruhi ya mara kwa mara, na baadaye alivyoachana na Simba, alivyovunjana mkataba, aliandika maneno mengi sana kwenye kurasa zake.
Watu wengi wana shauku na hayo maneno hayo, kwanza kwamba aliondoka Simba akiwa na waraka mrefu sana. Hebu kwanza kitu gani ambacho wewe ulikitazama kinompelekea yeye kuandika maneno yote yale?
Kwanza aliulaumu uongozi na akalaumu benchi la ufundi kwamba kuna upendeleo. Ye kuna wakati alikuwa yuko fiti, lakini alikuwa apewi game time ili aweze kucheza. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanapewa nafasi ambao hawastahili, lakini alikuwa anastahili kucheza, alikuwa achezi. Kwa alitoa shutuma nyingi kwenye benchi la ufundi na shutuma zingine kwenye management ya Simba Sports Club, ikapelekea Okrah akaweza kuondoka na ikaacha maswali mengi sana, kama ni hivi inakuwaje, kwa nini alikaa kimya muda mrefu akaondoka? Watu wakasema, wakatoa vitu vingi kwamba cha kwanza alikuwa ni mtu wa gambe, yani ni mtu wa kukaa kwenye meza na viti virefu, anapiga kadanse, anapiga vinywaji hivyo, yani kifupi alitajwa ni mlevi Okrah. Kwa hiyo watu wa Simba waliamini yani ni mlevi aliyebobea, kwa hiyo aachane naye, watafute mtu mwingine wa kuja kucheza. Lakini Okrah kwa kipindi ambacho alipata nafasi Simba Sports Club alitu prove wrong kwamba ni mchezaji wa daraja lipi, ana uwezo kiasi gani. Kwa nakumbuka alikuja wawili, yeye Okrah pamoja na Okwa, ambaye Okwa ni Mnigeria, yeye akatolewa EF kwa mkopo, baadaye mkataba ulivyotamatika akaachana naye Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Augustine Okrah wenyewe anamuita Magic au Magician, si ndio eh? Kama kweli yes, kama kweli anarejea na atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga, Yanga atakuwa amemlamba dume kwa sababu amerudi kwao Ghana, amejitafuta, amejipata, amefunga goli 9, ameassist mara mbili, amehusika kwenye magoli 11 mpaka sasa hivi, na inavyotajwa kwamba yuko visiwani Zanzibar, atatambulishwa na wananchi. Tubaki pale pale, Yanga tutakuwa mpata dume. Kwa nini? Yanga na mawinga ambao hakuna winga hata mmoja ambaye amedeliver msimu huu, hata mmoja. Wana Morocco ambaye Morocco mtafute mtafute, kama anakuja Okrah Morocco anaondoka, bado hajatoa kile kitu ambacho tunakifahamu kutoka kwa Morocco. Ameshuka. Mawinga wengine ndio kina Dennis Nkane unatajwa kwenda Dodoma, unazungumzia kina Faridi, japokuwa Faridi anaweza kucheza kama namba 10 au fullback wa kushoto, anaweza kucheza namba nyingi.
Wale mawinga wote kina Skudu, wale wote bado hawajadeliver kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kama watampata Okrah akiwa kwenye performance yake bora, Yanga atakuwa mpata mchezaji.
Sawa, unadhani kitu gani ambacho Yanga wamekitazama kwenye usajili wa Augustine Okrah mpaka mwalimu na pengine na mabosi wa Yanga wakavutiwa kuhusishwa naye?
Walichokitazama mwendelezo wake, ubora alionao na anachokifanya kwenye kiwanja. Kwa sasa hivi hauwezi kupata winga bora kwa haraka haraka. Kwa hiyo Yanga amemtafuta Okrah ambaye hajacheza klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga kama wanamsajili ataingia moja kwa moja kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Pia anahusishwa mtu mwingine anaitwa Age kutoka Union Maniema ya Kongo ambaye ni winga, anakafunga goli 5, ameassist mara 5, amehusika kwenye magoli 10. Ni winga bora miaka 25, lakini Augustine Okrah ni mchezaji tayari ambaye amemachua, yani mchezaji ambaye anajua anachokifanya, haji kufundishwa tena kwamba 1 2 3 tunachezaga hivi na vile. Hapana, yeye anaenda kufanya kazi, na kama Yanga watakuwa wamemsaini ni jambo jema, Okrah atawasaidia pakubwa sana.
Pengine matumizi yake kwa kikosi hiki cha Gamondi itakuwa ni ya namna gani? Yaani atatumika kama winga kati ni kama ulivyozungumza, atatumika kama winga alivyokuwa anatumika Jedidu Kape Morocco?
Morocco winga wa kizamani, yani ile kina Edibil Jonathan Lunyamila, kina Saidi Maulidi Kalikula mnaoita SMG, kina Saluma Chaku na wengineo, yani wanataka waende paka eneo la kibendera akapiga cross kama anapiga kona. Kwa hiyo walimu wa kisasa au soka ya kisasa linataka wale mawinga ambao wana kaliba kuwa kama midfield. Yani anapokimbia akikimbia hatua 3 4 ana uwezo wa kukati in akaingia ndani akatengeneza shambulizi au akaenda kufunga mwenyewe. Mfano mzuri tunao na kama kina Cristiano Ronaldo. Ronaldo sio namba 9, sio namba 10, anavunja rekodi kila kukicha kufunga kutokana na wepesi wake, spidi alionayo, anaweza kuingia ndani akakufunga akarudi, mambo yakaenda. Kwa maana hiyo Yanga anahitaji mtu kama huyo, lakini watu wengi wanasema je, Gamondi atabadili mfumo wake ili aweze kumtumia Augustine Okrah? No, Gamondi anachezesha viungo wote, yani namba 7 ni kiungo, namba 11 ni kiungo, kwa sababu apati winga aliye bora ambaye anaweza kumpa kitu cha ziada, na hicho kinamsumbua sana kwenye mashindano ya kimataifa. Na hata ukiwashika Yanga, ukiweza kuwakamata, plani yao lazima watumie winga. Winga yupi ambaye yuko bora? Hakuna. Kuna game ya Coastal Union na Yanga, Yanga anashinda goli 1-0, afunga Walidi Mzize. Cross ilikuwa ni ya Morocco, aliingia Mzize, baada ya dakika 3 akaja kuingia Morocco. Morocco tachi yake ya kwanza anainua macho anapiga cross anafunga Mzize. Kwa hiyo ilishindikana kushindana eneo la katikati, ikabidi watumie mawinga. Lakini Morocco hana muendelezo mzuri wa kuweza kuwapa matokeo. Kwa hiyo mwalimu sasa kama ataweza kumtumia Augustine Okrah akitokea pembeni, anaweza akawasaidia Yanga vitu kama hivyo, kuweza kuingia ndani kufunga mwenyewe au kupiga cross. Hicho kitakuwa ni kitu bora sana kwa klabu yangu. Kwa hiyo Okrah ataingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuna mtu atapungua pale kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Unadhani anaweza akampisha Morocco pale? Ni nani anaweza akampisha Augustine Okrah? Ni Hafizi Konkoni, Jezidu Kape Morocco, au kuna mchezaji gani mwingine anatamani sana aondoke ili nafasi ile ichukuliwe na Augustine Okrah?
Unapomtaja Konkoni ni namba 9. Okrah ni winga. Kwa hiyo Okrah anatokea pembeni, kama atatokea namba 7 au atatokea namba 11. Kwa hiyo kupishana, kuna kupishana ili mtu acheze na kuna kupishana ili mtu asajiliwe.
Au ndio ile kwamba ukiona beki anapasha ujue atoki beki.
Ndio. Atoki forward, anatoka beki.
Atoki forward.
Yaani kwamba wewe anapasha mtu kama mchezaji wetu wa TSJ Mikubi Andrea, utarajie kwamba aenda kutoka Milaje, na haiwezekani kwamba kama anapasha Mikubi basi kuna mtu wa namba yake anatoka, atakuwa anatoka Beni Misana, si ndio anacheza namba 2.
Unajua
Kwa kitu kama hicho. Kwa maana hiyo kama Augustine Okrah anaenda klabu ya Yanga, kuna uwezekano wa kuachana na Morocco, pia kuna uwezekano wa kuachana na Konkoni kwa sababu Yanga itafanya usajili wa zaidi ya wachezaji wawili. Kwa hiyo Yanga wanahitaji wapate mshambuliaji wa katikati ambaye ni mzuri, kwa atapishana na Hafizi Wonta Konkoni, atapishana naye ili apatikane mtu mwingine kuja kucheza katika eneo hilo. Pia anatajwa Simon Happygod Msuva kwamba huenda akamalizana na Yanga. Msuva pia ni winga. Kwa hiyo atakuwa Okrah, atakuwepo na Msuva, japokuwa tangu Msuva ameanza kusajiliwa timu za nje ya Tanzania kuna wakati amtumia kama namba 10 na anadeliver. Kwa hiyo pale Yanga anaweza kuwa na options zaidi ya moja, acheze kama namba 10 ambaye ni mshambuliaji msaidizi au atokee wide ili aweze kupush timu iende. Kwa hiyo ni Yanga wenyewe wanavyoamua Nani acheze wapi na inakuwaje. Na pia Gamondi katika mapendekezo yake huenda sio anapendekeza na mtaka fulani na mtaka fulani, ila nataka mchezaji ambaye atacheza namba fulani awe na 1 2 3. Kwa hiyo analetewa zile kanda za video, mchezaji ambaye anacheza katika eneo hilo, huyu 1 2 3 4. Kwa ndo anachagua kati ya wale namtaka huyu. Kwa plani kifeli yule mchezaji namba 1 watamfuata mchezaji namba 2. Umeona eh? Kwa hiyo kama ataanza kuzoea mazingira, basi ataanza kuzoea mazingira kupitia Mapinduzi Cup. Baada ya hapo akija kwenye ligi kuu pamoja na klabu bingwa, tutaona atakuwa anawasha, naamini hatosumbuka sana.
Kwa wanayanga watulie tu wasikilizie, utamu unakuja.
Wanayanga wenyewe bado na maswali. Kuna wengine wanasema usajili mzuri, kuna wengine wanamkataa, alishindwa kudeliver Simba, alishindwa kufanyaje, lakini kitu kinacho wakosti mashabiki na wapenzi wa vilabu hawataki kufuatilia data za mchezaji. Kabla hajaja Simba alikuwa na takwimu gani, amekuja Simba aliondoka ondoka vipi, na amerudi kule Ghana takwimu zake zinasemaje. Kwa hiyo takwimu zake ni takwimu bora, labda ashindwe kuja kudeliver yeye mwenyewe, lakini takwimu zake zinambeba. Na tumeona mara kadhaa kuna wachezaji wanakuja, kuna wakati wanahangaika, wakiondoka wakirudi na kuja wameimarika zaidi, wanafanya vizuri, au wakienda sehemu nyingine wanafanya vizuri, hapa mambo yanakuwa tofauti. Hata yule mchezaji wenu nyinyi Yanga, yule midfield Carlinhos alikuja hapa akahangaika hapa Tanzania, amekuja akahangaika akavunja mkataba na Yanga akarudi Angola. Yupo kikosi cha kwanza na anafanya vizuri. Yaani miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri ni yeye pia. Kwa hiyo kuna wakati mazingira yanamkataa mtu, kuna wakati mazingira pia yanamfavor mtu na anafanya vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.